Hali ya switafahamu imegubika wakaazi eneo la mpaka wa Kenya na Somalia katika kijiji cha Ishakan Kiunga, eneo bunge la Lamu Mashariki, baada ya kaunti ya Garissa kumteua chifu ambaye atasimamia eneo la Darsalam Point ambalo linamilikiwa na kaunti ya Lamu. Eneo hilo lenye rasilimali za gesi na petroli linaunganisha Kiunga, Lamu na taifa la Somalia. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Kutoka wakati wa ukoloni kabla ya mwaka 1961, Darsalam Point, eneo la bahari lililoko Ishakani mpakani mwa Kenya na Somalia, limekuwa katika kaunti ya Lamu. Eneo hili limekuwa na mzozo baina ya Kenya na Somalia kutokana na madini muhimu ya gesi yanayopatikana hapa. Kwa sasa mzozo mpya umeibuka kaunti ya Garissa ikidai mpaka wake unaanzia Darsalam Point kilomita 10 hadi kijiji cha Ishakani, ikisema ni sehemu ya eneo bunge la Ijara.
Na pale mahali kihistoria na research iliyofanywa pale mahali kuna madini ya muhimu sana, ndio kaona kila mtu ataka, kila mtu ataka. Na la ajabu kuwa kunaletwa chifu ambapo hapo mahali hapajui, hapo mahali hakuna watu. Sasa huyu chifu utauliza anaenda kwenda kuwa chifu kwenda kuhudumia mchanga na miti.
Barabara ya kilomita 8 ya Kiunga kwenda Ishakani ilifungwa miaka 7 iliyopita kutokana na tishio la ugaidi. Barabara hiyo ikishuhudia vilipuzi vilivyotegwa ardhini na magaidi wa Al-Shabaab. Tulitumia gari la GSU aina ya kifaru tukiwa chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi wa KDF ili kufikia kijiji cha Ishakani kufahamu wanavyopendekeza kuhusu sehemu hiyo kutwaliwa na kaunti ya Garissa.
Fana aliomba kuweka trader hapa kubwa, tulimkubalia. Ijara ikija kuleta watu wake tutawakubalia. Lengo na shabaha ni Ishakani iwe kubwa, lakini kusema masala kwamba ati Ishakani nje Garissa, hilo ni jambo haliwezekani Ishakani hii.
Sisi hatuwezi kutoa nafasi ya kwenda ijara. Kwa biashara ni sawa, tuko tayari, lakini kwamba hicho kipande chupekee ijara, hilo jambo halitakuwa.
Kijiji cha Ishakani kilikuwa na zaidi ya nyumba 100. Kwa sasa nyumba zimesalia 12. Wakazi wengi wamehamia Kiunga kutokana na tatizo la usalama, changamoto za elimu, ukosefu wa maji na changamoto za hospitali. Wakazi wakilalamika kutengwa na serikali ya kaunti na ya kitaifa.
Ni mangapi hapa si ametutokea? Nani atuuliza? Ha? Kama wataka niseme nitasema mangapi sisi, vile puzi vingapi hapa vimetokea? Mtu hata jambo ya Mungu amekuja kutuuliza sisi hapa. Hakuna mtu atakaye Ishakani na Garissa County. Umeshasikia? Ni usaidizi tumekubali, na wakija hata hivi sasa tuko tayari. Muini huu uendao na maji kwa leo hatutaki ngome sisi.
Kwa miaka yote wakazi wa Ishakani wamekuwa wakipiga kura Lamu. Shule na hospitali zote zimejengwa na kaunti ya Lamu.
Katiba ya Kenya ilitengenezwa lini? 2010. Sawa, ndio zikatengenezwa counties. Hizi counties zikachukuliwa original district Kenya nzima ndio.
Rasilimali za petroli na gesi zinazopatikana eneo la Darsalam Point, bahari ya Ishakani, ndio ambayo imechangia kaunti ya Garissa inayopakana na kaunti ya Lamu kutaka kunyakua kijiji hiki cha Ishakani kuwa kwenye kaunti yao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kijiji cha Ishakani, kaunti ya Lamu.
Kwingineko, walimu wa shule za